Kitu kwenye haya maisha ambacho kitakufelisha kama kushindana na mtu ambaye hashindani na wewe. Hakuna kitu ambacho kitakuchelewesha sana kwenye safari yako kama kuenda huku unaangalia nyuma wenzako wanafanya nini. Ni nzuri kuangalia. The only reason you should ever look back, yani sababu pekee ya kukufanya uangalie nyuma, uangalie wenzako wanafanya nini, ni kama unataka kujifunza. Lakini kama unaangalia kwa ajili ya kuhate, unakosea. Kama unaangalia kwa ajili ya kutamani, unakosea. Kila mtu ana safari yake kwenye maisha. Pengine wewe ya kwako ni leo, mafanikio yako mwingine kesho, lakini siku zote winner ama mshindi haangalii popote, anaangalia focus on the winning, yeah? Ana focus kwenye kushinda. Na loser ama ambaye atakayeshindwa, yeye kazi yake siku zote ana focus na mshindi. Ana kazi ya kumwangalia mshindi kafanya nini leo. Kila ukisogea mbele unaangalia nyuma, ukienda hivi kidogo unapeleka jicho kidogo, nasikia kanani, nasikia kapata gari. Pengine leo amepata gari, lakini gari lake la milioni 9, Mungu kakupangia la kwako la milioni 20. But unashindwa kufocus kwenye safari ya kupata gari lako la milioni 20 kwa sababu umehangaika sana kufocus kwenye gari la watu la milioni 9. Kila mmoja na njia yake. Wakati mwenzako anachimba dhahabu, anaweza kama amekusudiwa kupata dhahabu moja, lakini wewe ukiendelea kuchimba unapochimba, kila siku tunaonaga hii mifano mtandaoni, pengine umetengenezewa dhahabu zako milioni 1. So kwa leo ninachosema, focus on your goal. Weka macho kwenye mzigo, weka macho kwenye pesa, weka macho kwenye mafanikio yako binafsi. Achana na watu wengine, ya mambo ya umbea umbea, sijui nakwambia kanunua gari nakwambia kaja hapa kakodisha nyumba ya 300,000. Ya kwako ya 300,000 utaipata lini? Eh? Ya kwako wewe yanakwenda wakati unatazama ya watu. Tazama ya watu ili uwe inspired, tazama ya watu ili ujifunze, tazama ya watu ili uombe ushauri na wewe unaweza kufanikiwaje. Usitazame ya watu kwa ajili ya kuchukia, usitazame ya watu kwa sababu unatamani sana ama unatamaa sana to an extent unapoteza huku unapenda vya watu wengine. Utageuka kuwa shabiki ama utageuka kuwa fan wa huyo mtu ambaye unashindana naye. So that's one thing. Mashindano ni mazuri, lakini shindana ushinde, usishindane kutazama mwenzio anafanya nini. That's it for today. Peace out.